Mbona mmalizie maisha yako hapo? Nashukuru kwa hapa, mimi sio mgeni sana, kwa hiyo nafanya ka speech moja kadogo. Nafurahi kumuona mkubwa Mwamposa. Hongera sana Steve na wewe kwa sababu umewafanya tumekutana hapa. Kumtoa mtu nilipotoka mimi nimeleta Vingunguti saa 2. Ikiwa ndio na jinsi ambavyo umefanya sio kitu kirahisi. Nimefurahi kuona ndugu zangu wa katika kiwanda cha entertainment, kuanzia Tihar, Bongo Flava, Bongo Movie, ingawa mimi na nani nyingine, kiwanda kingine. Kikubwa ambacho mimi nakifurahi ni kwamba binafsi mimi mwenyewe napenda sana utunzaji wa mazingira, na kiukweli ni kwamba hii idea ya kufanya mambo ya gesi ni kwamba tunahifadhi mazingira. Hata hapa tulipokaa tunavuta hewa au oxygen ambayo inatokana na utunzaji wetu mazingira, kwa sababu kama tungekuwa tunakata miti tuendelea kuharibu mazingira, inaleta kwamba kunakuwa na ugumu wa kiafya sisi wenyewe, upatikanaji lese wa maji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa mfano unaona kabisa jiko moja ambalo mtu anaweza akapata 100 kabisa. Na kingine ni kwamba tunampongeza mama. Mimi sikuwa naonekana kwenye majukwaa ya kisiasa na nini, lakini kiukweli ni kwamba nikiona vitu ambavyo vinafanyika, yaani vitu vinavyosemwa vinapangwa alafu vinafanyika, kuna tatizo sasa kichwani mwako. Ya? Kwa hiyo tuwe pamoja, tunaenda sawa na mama, tunaenda sawa na Chama cha Mapinduzi, na tuko pamoja na nawakilisha. Kwa hiyo naamini kwamba kuhakikisha zoezi hili la kampeni ya majiko ya gesi tutaisupport Steve anytime. Anytime kuanzia leo. Wewe tupa maelekezo tumalize shughuli basi. Asanteni sana, mimi sio mwongea sana, shukrani.